Jioni ya leo tutaenda hatua inayofuata na pengine kesho tutahitimisha katika hatua hii kabla ya kukuleta kwenye ibada inayoenda kukuconnect wewe na dhabihu yako na dhabihu ya msalaba katika siku ya Jumapili kwenye ile meza ya Bwana. Haleluya. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana. Omba kama mtu ambaye umekuja katika ibada ya maombi na waombaji. E Bwana, nimekataa, maisha yangu hayatakuwa kivuli, wala mimi sio kivuli. Mimi ni roho niliye na nafsi, naishi katika mwili huu. E Bwana, uliamuru majira na nyakati za kuzaliwa kwangu, nami ninaishi ili niwe sababu ya utukufu wa jina lako. E Bwana, maisha yangu hayataishia kuwa kivuli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yangu hayataishia kuwa kivuli, katika jina la Yesu. Amen. Ni jambo linalotazamiwa kwamba maisha ya kila mwanadamu ni safari. Unatoka umbali fulani ili uweze kuendea hatima fulani, na ni jambo linalotazamiwa kwamba vyovyote vile iwavyo, kwa mtu yoyote ambaye ataishi ili aweze kuleta tofauti itakayodumu usoni pa nchi, ni aina ya mtu ambaye atakutana na mambo ya aina mbili siku zote za maisha yake. Aina ya kwanza ya jambo ni pale ambapo utakutana na mambo ambayo yatawafurahisha wote wanaokuzunguka, hata kama hawakufurahii wewe, lakini mambo yako yatawafurahisha. Ndivyo ambavyo unamtazama Yesu anapochukua mikate mitano na samaki wawili, na anawaambia watu 5,000 waume tu, kuondoa wanawake na watoto, hesabu yao, waketisheni watu wale wanywe. Anapofanya muujiza wa mikate mitano na samaki wawili, maelfu wanakula. Jambo lile liliwafurahisha wengi, na ni jambo lililo wazi kwamba kila mmoja wao angetamani kuwa karibu na huyu Yesu. Siku ya pili yake waliporudi, naye akawaambia kwamba sidhani kama mnakuja kwa sababu ya yale ninayoyasema, bali mnakuja kwa sababu jana mlikula mikate. Wakamtusi kwa kumwambia, mnaona tuliwaambia kwamba huyu mtu ni mwenda wazimu, alafu mnatuambia tuje tukutane naye na tumuone. Biblia inasema wengi kati ya hao wakachukizwa, wakamwacha, wakaenda zao. Ingawa aliwatazama hata wale waliobaki, alijua kwamba wako njia panda, akauliza, na ninyi mnataka kwenda kama wenzenu? Hata kama Petro alijibu kwa niaba yao wote kwamba tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Labda angeuliza, na wewe Mathayo, na wewe Andrea, na wewe Yohana, pengine kila mmoja wao angekuwa na majibu tofauti, kwa sababu uhalisia wa mambo ulionekana katika wakati anapokamatwa, wakati anaposulubiwa, wakati anapoangikwa msalabani. Hakukuwako na umati wa watu, wala hakukuwako na wanafunzi 12. Kulikuwako na Maria na Yohana ndugu yake peke yake.
Maisha ya mtu ambaye yatadhihirika kwamba maisha ya mtu huyu sio kivuli, atakuwa na uwezo wa kushinda makofi ya watu wanaompongeza, hali akipambanua na kujua kwamba wala hamfurahii yale aliyoyakusudia Mungu juu yangu, ila mnafurahia yale yaliyo furaha na shangwe yenu yanayotokana na thamani ya maisha yangu. Na ni aina ya mtu ambaye harudishwi nyuma hata katika saa anapokabiliana na msalaba wake. Na hapa ndipo utakapokutana na aina ya watu ambao hawataacha kukimbia na kukimbizana mahala panapotokea mikate. Na unapokutana na mhubiri yoyote ambaye kila leo anakueleza habari ya namna unavyoweza kupokea mikate na sikwambie kuna msalaba, umepotea asubuhi mapema. Kwa sababu kuna watu ambao huwa hatuangalii mkate, huwa tunamwangalia mwokaji wa mikate. Mnaweza kula mikate leo ikaisha, lakini kama hiyo bakery inayoanzisha inayotoa hiyo product ya mikate itatiwa moto, kesho hamna mikate ninyi. Watu wale ambao maisha yao hayawezi kuwa kivuli, hao ndio wale tunaowaita wao ndio hiyo bakery yenyewe. Wakati wengine wakisherehekea mikate, wao wanajua mikate inakuja kwa sababu gani. Kama wewe ni mmoja wao, inua mkono wako juu, sema, E Bwana, maisha yangu sio kivuli, maisha yangu sio kivuli. Kwa mara ya tatu, maisha yangu sio kivuli. Amen. Twende katika kitabu cha Kutoka siku ya leo, Kutoka sura ya kwanza. Tuangalie kuanzia mstari wa 6 hapa. Ukiisha kukinywea kikombe cha Yusufu wako, basi kuna mwelekeo unaenda kuchukua. Tumeongea juu ya kikombe cha fedha kuwa kinahusisha ukombozi, yani redemption, na kwa hivyo kokote ulikouzwa umenunuliwa tena. Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Yusufu akafa na ndugu zake wote. Hapa ni Misri sasa, wa kizazi kile. Mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Sijui kama unaelewa umsisitizo wa umstari hapa. Sijui kama unaelewa Roho Mungu anataka uelewe nini kwenye mabadiliko ya hizi sentensi hapa. Wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana. Neno hilo kuwa na uzazi sana peke yake imeeleweka kwamba ilikuwa inamaanisha nini, sivyo? Lakini kama hujaelewa hiyo, anasema na kuongezeka mno. Na kama hiyo haikutosha, sasa na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Ai, kama unataka kuelewa kwa kina, tunaweza kushinda hapa na mstari huu tusimalize. Kutokea kwenye ile sehemu ya kwanza, walikuwa na uzazi mwingi, maana yake ni hii ni idadi ya watu wanaozaliwa. Wanavyoendelea kuongezeka mno, ongezeko lao hapa sio katika idadi ya watu, wanaongezeka katika nguvu na uwezo. Wanakuwa ukitafuta nafasi fulani ya cheo, huyo yuko huko. Ukitafuta mahala fulani pa jina maarufu, huyo huko yupo. Wakazidi kuwa wengi, na hii inaonyesha namna ya wingi wao unakuwa sio tu kwenye kiwango cha maongezeko, ila hapa inakuwa kwenye kuzidi, maanake ni multiplication.
Nimekueleza hapa mara nyingine kwamba 2 jumlisha 2 itakuwa 4, 4 jumlisha 4 itakuwa 8, 8 jumlisha 8 itakuwa 16. Lakini 2 mara 2 4, 4 mara 4 inakuwa 16, 16 mara 16. Kujumlisha na kuongeza ni vitu viwili tofauti. Hawa walikuwa wanajumlishwa halafu wanazidishwa. Haleluya. Na anasema nao wakaendelea na kuongezeka nguvu. Hapa they exceeded and exceedingly, wakaendelea kuongezeka na kuongezeka kwenyewe kukajiongeza kwenyewe. Yaani kuna namna ambayo wewe unaanzisha juhudi ya jambo, alafu kinachoendelea huelewi, unakuta kile ulichokianzisha kimekamilika tayari. Huna uwe muujiza wangu na wawili watatu wanaoamini jioni hii ya leo. Wanapozidishwa namna hii katika nguvu, hapa ndipo palipomtisha Farao, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Unaelewa nchi kujawa na wao inamaanisha nini? Ni kama vile kukicha asubuhi unaangalia kama unaweza ukakosa kukutana na bidhaa ya Azam, ameijaza nchi. Usipokula maandazi yake utatumia sijui nazi yake, usipotumia nazi yake utakunywa maji yake, usipokunywa maji yake kuna juisi yake, usipokunywa juisi yake anaijaza nchi. Hata kama hutaki kula chochote, basi utapishana na gari lake nabeba ngano kupeleka Burundi. Kwa hiyo kila mahala wakiangalia Mwisraeli, Mwisraeli, ghorofa ile Mwisraeli, magari yale Mwisraeli. Farao akasema, hey, wameijaza nchi wao tu. Nini kinatokea? Nasema majira haya, kama hiki ndicho kilikuwa ni kikombe kilichofanya Yusufu awaconnect watu hawa na waijaze nchi, mji wa Bwana utaijaza nchi. Huinuki kwa bahati mbaya, nasema utaijaza nchi. Mstari unaofuata anasema nini? Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Hapa ndipo panaponikasirisha, hapa ndipo panaponiudhi mimi. Ukisoma habari ya ile tunayoiita the testimony of the patriarch, nimekueleza mara nyingine kwamba Yusufu alikaa chini ya Farao. Farao alitawala kwa muda wa miaka 40. Yusufu alikuwa amekaa kwenye kile kiti akiwa na umri wa miaka 30. Kwa hivyo Yusufu akiwa na miaka 30 akakaa kwenye kiti cha enzi chini ya Farao huyu kwa miaka 40. Manake wakati Farao akiwa anakufa, Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Hata kama hesabu huijui, wewe shika kutoka hii inayokueleza. Na Farao huyu akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi alimfanya Yusufu kuwa mwanawe, alimfanya kuwa kama the adopted son. Na alipokufa yeye, Yusufu alikaa kwenye hicho kiti cha enzi kwa muda wa miaka mingine 40. Na Yusufu akafa akiwa na miaka 110. Alikufa kwenye kiti cha enzi. Anapokufa ndipo Biblia ina connect na mstari huu, basi akainuka mfalme mpya. Kwa nini mfalme mpya? Ni kwa sababu aliyekuweko sasa ni Yusufu, asiyemjua Yusufu. Kwa nini nakasirika? Ni kwa sababu nimetawala hii nchi kwa miaka 40 na halafu hamnijui mimi. Ninyi ni akina nani msionijua? Hata kama nilifanya mambo mawili au matatu, mambo yangu lazima yawekwe katika kumbukumbu za vitabu vya watu walioleta tofauti katika taifa. Sisi Tanzania tuko na miaka mingapi tangu uhuru sasa? 50 na ngapi? Kutoka tumepata uhuru mpaka sasa, jina la nchi lenyewe limebadilika. Yaani kulikuwa Tanganyika, kulikuwa Zanzibar, sasa ni Tanzania. Na ukitafuta kina cha huko nyuma huwezi kuelewa.
Sababu hata hao ambao tunaita the founders of this nation kama kina Mzee Nyerere walisema kwamba hata mimi sijui Tanganyika jina hilo lilitoka wapi. Ukitaka kujua Tanganyika ina maana gani na ilitoka wapi, hata yeye hajui, wewe utajulia wapi? Kando ya hivyo tumekuwa na marais wangapi sasa? Huyu ni watano. Na wanakaa miaka mitano mitano siku hizi. Ukiondoa yule rais wa kwanza aliyekaa siku nyingi, akikaa miaka mitano mitano tunaona tumechoka zaidi. Leo ukiongea habari ya rais wa pili au wa tatu, watu hata hawakumbuki kwamba kilitokea nini. Labda wakumbuki matukio kama MV Bukoba na ajali ya Dodoma na nini vitu vingine. Lakini hapa kuna mtu amekaa miaka 80 kwenye kiti cha enzi, na kuna mtu mwingine anainuka anajifanya hamjui Yusufu. Sio kwamba hawakujui, wanajifanya hawakujui ili kusudi ajenda zao zipate kutimizwa. Lakini hata katika ajenda zao zile za siri, mkono wa Bwana uko kuratibisha kalenda na ajenda yake. Bwana ananena, ingawa kuna hila nyingi moyoni mwa mwanadamu, ni shauri lake tu litakalotimizwa, ni shauri lake tu, shauri lake tu ndilo litakalotendeka. Watajifanya kuwa hawamjui, lakini sentensi zinazofuata itajulikana kwamba kumbe sio kwamba walikuwa hawamjui, walikuwa wanaelewa kinachoendelea nyuma yake. Nini kinatokea? Mstari wa 9, akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo hapa saizi anaanza kutambua kama ni wa wana wa Israeli walifikaje kwenye nchi yetu, lazima atakuwa alijua habari ya Yusufu huyu. Kama anajua kwamba kuna wana wa Israeli na kuna sisi, lazima historia yake haijampita huyu mtu. Kwa hivyo wanaelewa wanachopaswa kukiri, kwamba wakikuacha uende umbali wa yale unayoyaendea, kila kitu katika pando la shetani kwenye ukoo na familia hii kitaangamia. Na wanajidai kuzungusha zungusha maneno kushoto na kulia. Leo naiita ajenda halisi ya mambo ya kuongelewa mezani. Hawataongelea kitu kisichohusika wakaacha kitu kilicho sahihi. Kama wewe ndiwe mwenye nuru inayoangaza, nuru hii haitatiwa giza. Ni kwa sababu ni wengi wanaongezeka. Anasema haya na tuwatendee kwa akili. Hapa sasa ndipo mahala panapohusisha aina ya watu ambao huwa hatutulii tunapotumia kutafiti maandiko na kumuuliza Mungu juu ya mbinu za vita vya kiroho. Kwa sababu adui akiisha kujua kwamba we ni adui hatari, huwa anafanya uamuzi wa kukutendea kwa nini? Kwa akili. Haji kichwa kichwa. Anakaa anakutafakari, anachunguza historia yako, anajua uliowamaliza ukawaangamiza, anatambua na silaha ulizonazo, anajua na Mungu uliye naye. Anasema kwa uweza na nguvu alizonazo. Kwanza ametambua kwamba wana nguvu kuliko sisi, kwa lazima tutumie akili. Upambani na adui huku ukijaribisha. Kama adui anatumia akili hizo, tunaita ni nguvu za mkono wa kushoto, na wewe unatakiwa kutumia nguvu za mkono wa kuume na nguvu za mkono wa kushoto. Hilo ni somo la siku nyingine. Waliomkimbilia Daudi walikuwa ni mashujaa, Biblia inasema, waliojua kutumia mikono yote, wakitupa mawe ya teo na kutengeneza pinde kwa mikono yote, wa kushoto na wa kulia. Ukija kwa mkono wa kushoto anakupiga na kombeo, ukija na mkono wa kulia anakupiga na mkuki.
Mkono wa kushoto ni aina ya mtu anayejitahidi kutumia mbinu na kanuni za wanadamu. Unaweza kuwa umekubaliwa na system. Saa hii ni system ya utawala ule uliopita mwingine, ili kukubali kabisa, ikakuweka mahala panono. System hiyo ikikrambo, wakati ukiinuka utawala mwingine, na wewe umeishia hapo hapo, huna mahala pa kuinuka. Lakini yule anayetumia mkono wa kuume akawa na akili ya mkono wa kushoto, ile ya mkono wa kuume ndiyo inayotoka kwa Bwana. Hata kama wanadamu atakukataa, yeye atakuwa nguvu za nguvu zako, atakuinua. Hapo wakiwa wanakutendea kwa akili, wewe unatumia akili na unaenenda kwa roho. Haleluya. Nini kikafuata? Anasema tena wasije wakaongezeka tena, ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Hiki ndicho kipengele nilitumia muda mrefu sana kukitafakari siku ya leo. Mimi nilikuwa nikidhani kwamba watashikamana na adui, watatupindua umumu, watatukanyaga, watatawala nchi, alafu sisi tutasukumwa pembeni, tutakuwa hatujulikani. Kumbe anachokisema watatoka kwenye nchi hii. Walijua kwamba kuna namna ambayo hawa watu sio waumu, hawana haja ya kutawala hii nchi, kuna mahala wanataka kwenda, na wakienda maisha yetu yamebaki kuwa matupu. Kwa nini wale wa mizimu wanakasirika kwa sababu wewe umeokoka? Kwa nini wamekasirika kwa sababu wewe umekataa kuabudu miungu yao? Wao kama wanataka waendelee, lakini wao hawaendelei vizuri kama wewe haupo. Kwa nini? Kuna aina ya watu ambao hatima ya ukoo na familia Mungu ameiweka iwe ndani yao, na adui anajua vema kwamba kuwakosa hao watu ni kulikosa taifa lote. Kama wewe ndio mmoja wao leo hii, karibu katika meza ya Bwana, meza ambayo kikombe cha Yusufu, Yesu Kristo, ndicho kikombe chako. Kwa yeye dunia imekombolewa, na kwa wewe familia hii ipewe kukombolewa. Anasema wasije wakaondoka wakaiacha nchi hii. Kwa hiyo kama wanakutisha, wana vipawa na karama, wanaijaza nchi yote, si waondoke wawachie nchi ili ninyi mbaki wenyewe mkiwa mmetulia. Kwa nini kuondoka kwao waiache nchi inakuwa ni vita kwako? Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao. Sasa hapa ni sehemu ya yale ambayo utahitaji kuyakabili jioni hii ya leo. Kama Roho Mungu akinisaidia kupita kwenye area hii, najua kwamba kuna watu kadha wa kadha wanahitaji majawabu ya Mungu katika sehemu hii. Wakawawekea wasimamizi wawatese. These are evil taskmasters. Wanawasimamia kwa kujenga yaliyo mema, huku wakiwa wanawatesa kwa mizigo na kazi zao. Nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Rameses. Lakini kwa kadri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea. Hey! Hapa inanifurahisha zaidi kwamba vikwazo na vije, lakini vikwazo havifuti yale Mungu anayokusudia kukutendea. Tena kama walikuwa ukidhani kwamba utatindikiwa, Biblia inasema walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka, ndivyo walivyoendelea kuwa na nguvu zaidi. Haleluya. Kuna kiwango ambacho unahitaji kuwa na ufahamu wa kina kwenye hiki ambacho Biblia inakiongea.
Inachokinena hapa ni kwamba mara nyingi upande ule ambao wewe uko imara, upande ule ambao umetoshelezwa, huwa sio upande ambao unaweza kukuinua. Ila tazama upande ule wa udhaifu wako. Adui atautumia upande huo wa udhaifu wako kuleta vita iliyo kali. Na wewe ukiinua kiwango kwenda kiwango kingine, utatambua hata ule upande wa nguvu zako umekuwa dhaifu kuliko upande ule uliokuwa upande wa udhaifu wako. Kuna nani nielewa ninachokisema hapa? Naongea na watu kama watu ambao wamejua kukabiliana na mambo ili wageuzwe kutoka mahala pa kuwa vivuli wawe watu halisi. Nao waliwachukia, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hii ukisoma kwa sentence hii hapa na ukisoma kwenye King James pia ina sentence inayofanana na hii, lakini ukisoma Bible kama BBE inasema kwamba hawa wa Misri waliendelea kuwachukia Waisraeli kwa sababu ya hayo maongezeko walionayo. Yaani wakiangalia wanakuja hapa wanasema hiyo nyumba bomoa. Wakishakuta umebomoa hiyo nyumba, wanakuta umejenga estate kule iliyo kubwa kabisa. Sasa amejenga na pale, angalia huyu. Sasa tunafanyeje hapa? Tukataifishe, tunasema kuanzia leo hapa hii imekuwa ya mtaa, wewe umejenga kwenye public open space. Wanakuta umeenda porini kabisa, ukageuza pori limekuwa mji. Wanakuwa sasa, hey, sasa huyu mtu tunamfanyeje sasa? Kuna aliye tayari kupokea baraka ya saizi hiyo kweli? Naona wawili watatu tu wananiangalia, mimi wa kwanza, wa pili mmoja wapo kule, watatu yuko humu humu. Aliye tayari kupokea amina yake na ifike kwa Bwana. Watakutazama, watakumezea mate, watameza ya uchungu wakikasirika, lakini hawatakuporomosha. Ilianzia mbali. Mzee Ibrahimu aliposema watakuwa watumwa kwenye nchi isiyojulikana, Ibrahimu akasema amen. Ujue mzee Ibrahimu angekataa akasema Mungu haina haja, si umeshanipa hii nchi, watoto wangu acha wawe wawe umuhumu, kikombe chao kikijaa wamalize. Pengine habari ingekuwa tofauti. Mungu akasema watakuwa watumwa miaka 400. Ibrahimu akasema haleluya, bora agano linakuja itatimizwa. Ibrahimu hakuwa ameelewa. Na wana wa Israeli, baba yako na babu yako wakifanya agano, kama wewe usipolikubali, adui anaweza kupata ugumu kulitekeleza. Siku ya kwanza tumesoma hapa, wenyewe wakakikubali kikombe, wakasema aliyeiba afe na sisi wote tutakuwa watumwa wenu. Ehe, hamkujua baba yenu alikuwa ameweka mtego, akiwaacha unangojea uko hewani, ninyi mmeumeza. Leo mtego wa yaliyopita na ule uliopo unakutana na kazi ya msalaba, unayavunja yote, unayavunja yote, unayavunja yote, unayavunja yote na uyavunja yote. Anasema nao walichukiwa kwa sababu yao. 13, Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali. Unaweza kuwa unatumikishwa lakini sio kwa ukali, lakini inapokuwa kwa ukali, hii ndiyo mdhihirisho wa hicho tunachokiita the satanic taskmasters. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na kazi ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Sitaki kwenda kwa kina Shifra na Pua, hao wakunga walioanza kuwaua, kwa sababu mara baada ya kuwatendea hayo hawakuona kama imetosha. Sasa ikaanza hatua nyingine ya mateso ya kina.
kuhakikisha kwamba maisha yao hayawi maisha marefu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli wakalia kwa mateso yao. Mungu wa agano akalikumbuka agano, na alipolikumbuka agano akakutana na Musa ili apate kuwaondoa katika kongwa hili. Maisha yale ambayo tunaita maisha yaliyo kivuli ni maisha ya namna gani? Ni maisha ya namna gani hasa? Natazama kwa nini Yusufu aliyekaa akaleta tofauti kubwa ya kihistoria katika sio tu Misri ila katika dunia, leo hii awe ni kama habari iliyokwisha kupita na wala hapana anayeweza kuikumbuka tena. Jambo la kwanza tunaita ni maisha ya utukufu uliokwisha kupita, yaani the yesterday's glory, utukufu uliopita. Fahari yako na utukufu wako ni wa siku zilizopita tu. Hayo ni maisha ya mtu aliye kivuli. Ayubu sura 8 mstari wa 9. Tupatie Ayubu sura 8 mstari wa 9. Utukufu wa jana hautakuwa ndiyo hadithi ya maisha yako. Sijui nanena na nani, lakini watu ambao Bwana amenituma kwao jioni hii ya leo, amina zao zitakuwa na mihuri ya mwitikio wa mbingu. Tazama Ayubu anachokisema hapa. Kwani sisi, sio sisi pamoja na mimi, ila kuna kina sisi wanaojiita kina Ayubu hao. Kwani sisi, yani wao sasa ukitaka kubadilisha pale, kwani wao ni wajana tu, wala hawajui neno, kwa kuwa siku zao duniani ni nini? Kivuli tu, wala hakuna siku halisi. Hawaoni jua, hawaoni mwezi, hawaoni watu, ni kivuli tu. Kilikuwepo na kimeyeyuka, hakieleweki kimeenda wapi. Ndio aina ya watu ambao ukikutana nao kila akikaa analilia kitu alichopoteza mwaka 82. Ai, yani mwaka ule sitakuja kupata mwaka kama ule. Hey, ndio mwaka niligraduate. Mwaka ule ndio. Yani ni watu ambao wanasema kwao wao ni wajana tu. Leo hakuna kitu. Leo wamekuwa kivuli. Leo ukikutana naye hata yeye mwenyewe haelewi kwa nini yuko leo, kwa sababu jana ndio ilikuwa siku yake. Nimekuja na mafuta ya Mungu jioni hii ya leo. Wale ambao Bwana amewaratibishia jana yako itakuzalia matunda yaliyo mema. Yeye ndiye mwenye hizo siku, anao uwezo wa kwenda siku ya jana yako, arekebishe jana yako na aifanye siku yako ya leo kuwa njema, ailete hatima yako kuwa ya utukufu. Wewe sio wa jana, wewe sio kivuli, wewe sio wa jana, wewe sio kivuli. Tazama hata aina ya watu ambao una connect nao hata kwenye mitandao. Wengine huhitaji kuwa connected nao kabisa, block namba zao, block kila vitu vyao, kwa sababu kila anachokituma, kama hujafa hujaumbika. Dunia mahangaiko. Saa hii kila kukicha heri jana. Na vitu vingine anavyokupostia anakwambia kama usiposema amen hapa sijui wewe ni nini. Unasema amen kwenye kitu, moyo wako unasema kama maandiko tu ya Biblia hapo unapotaka kuyasoma lazima uwe na akili ya kupersonalize kama hii inanifaa au ya wengine. Kwa nini hapa sio yangu? Ni kwa sababu Ayubu wakati akiongea kwenye sura ya 8 hakuwa na ufahamu wa kujua kati ya Mungu na shetani. Alikuwa akidhani kwamba mema na mabaya yanatoka kwa Mungu.
Hakuwa amejua kwamba shetani alienda kwa Mungu akapata idhini. Unapokwenda sura ya 36, Mungu anapoanza kuongea na Ayubu, sura ya 42, Ayubu anakiri ukiri mzuri, anasema mimi nimeongea mambo nisiyoyajua. Hapa mtu mwenyewe ambaye sura ya 42 anakiri ameongea mambo asiyoyajua, alidhani ni kivuli. Mungu akapokea toba yake, akarejesha maradufu ya yale yote aliyopoteza. Maradufu ya yale aliyopoteza alirejeshewa. Leo hii ukisomewa andiko hili na mtu asiyejua kwamba sisi sio kivuli, anakuambia ni Biblia imesema. Lazima ujue ilikuwa inasema kwa nani na aliyekuwa anasema alikuwa na ufahamu gani. Mimi sio kivuli na mimi sio wajana tu. Siku zetu duniani ni kama kivuli tu. Biblia anasema alipotambua hilo akaomba maombi mazuri Ayubu. Akasema sasa nimetambua ya kwamba wewe waweza kuyafanya mambo yote. Mungu akaondoa uchungu wake. Alikuwa na kondoo 7,000, akampa kondoo 14,000. Alikuwa na ngamia sijui 70,000, kampatia ngamia 140,000. Sasa mkute Ayubu akiisha kurejeshewa ule utukufu wake maradufu, hapo anza kuongea naye kwamba sisi sote ni kama wajana tu. Atakwambia no, hapa sio wajana. Sasa maisha halisi yameanza. Na atakwambia mimi ndio nilikuwa sijaelewa somo. Mungu alikuwa ananiongoza kwenye mambo ambayo sijawahi kuyaishi. Unaelewa hata aina ya maombi mengine unaomba kwa sababu ni kwamba tu hujajua hali ya mambo ilivyo. Hata mimi nimeomba hivyo nikimuhimiza Yesu arudi mapema kwa sababu hii dunia sasa naona haina haja ya kuishi. Lakini ikifika mahala fulani Yesu akakuonyesha sababu kwa nini harudi mapema, utageuza prayer point, utamwambia sasa nipatie mpenyo ili kusudi haya mateso asiendelee kuwa mateso kwa kiasi hichi, ili nikutumikie kwa wepesi. Ndiyo maana ukaomba Mungu kwamba Mungu nitwae tu sasa hivi, kama unachelewa mimi nitakunywa hata sumu. Umeshasikia hata wale wengine wanaweka kinoti kabisa, Mungu anisamehe kwa hiki nitakachokifanya, kwa kweli nimefikia mahala. Mungu akusamehe kwa kitu utakachokifanya baadaye. Mungu anakusamehe kwa kile ulichokifanya. Ingekuwa ukijiua ndio unatubu, pengine angekusamehe, lakini unatubu afu ndio unajiua, hajakusamehe. Unafungulia mlango wa jehanamu saa hiyo hiyo. Inua mkono kwa kuume juu, omba kinyume cha haya, sema e Bwana, hili sio fungu langu, hili sio fungu langu, mimi sio wa jana, mimi ni wa sasa, na hatima yangu itakutukuza, itakutukuza, itakutukuza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuanzia leo unaacha kujutia yale uliyowahi kuyapoteza. Unaacha kujivunia yale yaliyopita tu na kuona hakuna uzuri, hakuna fahari, hakuna sababu yoyote ya mema leo eti. Mungu tunayemwabudu na kumtumikia yeye ni Alfa na Omega. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na ndivyo atakavyokuwa hata milele yote. Jambo la pili, maisha ya kivuli ni maisha ya namna gani? Ni maisha ya mtu ambaye tunaita yanatokea kuangaza na yanapotea kwa ghafla. They appear and disappear. Ni maisha ya mtu ambayo hayabashiriki kwamba leo yuko hapa, kesho atakuwa wapi, Ayubu 14:2. Ayubu 14:2. Maisha yanayoinuka na kuporomoka. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ukiwakuta wale watu wa dini, nasema tena ni watu wa kwenye ibada ya mazishi, ndio haya huwa wanakusomea. Wewe huchanui kama ua alafu ukatwe. Wewe ni mwanadamu wa milele. Hey, nasema na maisha ya mtu, wewe ni mwanadamu, ni kiumbe wa milele. Anasema uchanua kama vile ua kisha ukatwa. Na ni kweli maua kondeni unaweza kuta asubuhi jua linapochomoza yameshamiri. Njoo mchana wa saa 7 imekuwa ni black, yote yako chini, hayapo tena. Maisha yako sio maua. Na anasema eti maisha yake hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Jana nimekuambia kitu, ajenda ya Mungu kwa kila mwanadamu. Ndio maana kina Seth, kina Adamu, Seth, kina Methusela, watu walioishi miaka 965, 800 na kitu. Mtu anaishi, anakuja kuoa mke akiwa na miaka 300. Kwa sisi hapa na nyinyi wote mnaojiona kuwa eti siku zimeendaenda, mko na mvi, kabla hamjafikisha miaka 100 nyinyi yani ni watoto wa kucheza huko mtaani, bado hamjakaribishwa kukaa na watu wazima. Na hivyo kila mwanadamu alikusudiwa aishi miaka 1000 kutimiza kusudi moja la mwanadamu. Mungu alipopunguza mwenyewe kuwa miaka 120, alijua namna atakavyo standardize ili kusudi lako lisipotee. Ndiyo maana unamuona Musa miaka 40 utumwani, anapotambua kwamba yeye sio wa Misri, anaenda kwa Waebrania wenzao wanamkataa, miaka 40 jangwani, anarudi jangwani miaka 40 akalitimiza kusudi la Mungu. Tazama maisha ya wafalme wa Israeli. Haikuwa bahati mbaya eti Sauli anatawala miaka 40 kwenye kiti cha enzi, Daudi anatawala miaka 40 kwenye kiti cha enzi, Suleiman anatawala miaka 40 kwenye kiti cha enzi, mpaka Suleiman alipoyakoroga mambo akaharibu, ndipo mambo yanaanza kwenda mrama kwenye kiti cha enzi. Maisha yako hayaendi kwa kasi kama kivuli, na kama unaona yanaenda kwa kasi, yanatoweka kwa haraka, ili yasiwepo, yasikae kamwe. Unao ufunguo leo hii, na achilia ufunguo huo ule ule alionipatia Bwana Yesu wa kufunga na kufungua, na utue mikononi mwako. Funga kila kinachokimbiza maisha yako kama kivuli, na nena nawe tena, maisha yako hayapiti kama kivuli. Maisha ya kuwa kivuli. Ndivyo kunavyoweza kuwa na watu walio wadhalimu, waovu, wanaweza kupita kama kivuli na kumbukumbu yao wala isionekane usoni pa nchi. Lakini wewe sio kivuli. Nasema tena, wewe sio kivuli. Jambo la tatu ambalo ni ishara ya maisha ya mtu huyu kuwa ni kivuli ni nini? Ni pale ambapo maisha ya mtu huyu yanapotea kwa upesi. Ni maisha yanayopotea kwa upesi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 15. Haya huwa ni kati ya maombi yenye nguvu kabisa aliyowahi kuyaomba Daudi. Na ni maombi ambayo Wayahudi wangeweza kuyasoma tena na tena kama ambavyo wewe unasoma Zaburi. Ukianzia mstari wa 11 anasema, E Bwana, ukuu ni wako Na uweza na utukufu na heshima na enzi. Sasa hii yuko mbele ya kusanyiko la Israeli yote. Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Sema, mkononi mwako kuna uweza, tena mkononi mwako mna uwezo wa kuwatukuza wote na kuwawezesha wote, na mimi nikiwemo. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi ni wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Hapa tunapoongea kwa mtazamo wa Daudi ni tofauti na mtazamo wa Ayubu. Anamaanisha maisha yetu sio ya milele hapa duniani, ni jambo la kweli. Tunapita, tunaenda kuishi maisha mengine yanayoendelea kule mbinguni, si ndivyo eh? Kuna wanaopokea leo hapa. Wangapi tunaenda mbinguni? Tumesikia sana habari ya mbinguni kwa uzuri, lakini hatutaki kwenda sasa hivi wote. Smith Wigglesworth aliyemfufua mke wake mara alipokuwa amemkuta amekufa kitandani na akamfufua, na mama akamtazama akamwambia, kwa nini umenirudisha kule nilikokuwa nataka kwenda? Akasema, tulioana kwa mapatano, lazima kama unataka kwenda tupatane kwanza. Na akamwambia, nimemaliza kazi yangu, niache niende. Akibaki anataka kulia, akasema, ule mji ambao kila siku unauhubiri mimi nimeuona leo leo kwa macho, na hapa sitaki kukaa tena, acha nirudi kule. Hutaki kwenda kwa sababu hujajua na hujawa na hakika sana kwamba papo kweli au la, au nitaenda kule kubaya au kule kuzuri. Kwa hiyo unaona ukibakibaki labda ndio inasababisha urekebishe mambo vizuri, lakini kuna mahala tunaenda, Daudi anasema, na wale tunaoenda amina zetu zifike mbinguni. Unaenda ukiisha kulitimiza shauri la Bwana. Daudi saa hii amefika mahala ambapo anakamilisha shauri la Bwana kwa kufanya maandalizi ya hekalu la Mungu ambalo Mungu amemzuia asilijenge. Na sasa anamshukuru Mungu kwa yale ambayo yeye mwenyewe ametoa na taifa zima wametoa kwa Bwana kwa ajili ya matirio ya hekalu litakalojengwa ambalo yeye hataliona kwa macho ya damu na nyama. Na sasa anasema sisi ni kama baba zetu walivyo. Maisha ambayo yanakataa kuwa kivuli ni maisha ya namna hii, kwamba unapoondoka hapa duniani, kazi ulizozitenda, maisha uliyoyaishi yatabaki yakiendelea kunena kwamba hapa aliishi mwanamume, mwanamke ambaye alikuwa na chapa na muhuri za Kristo, na kazi hizi tutaziheshimu kwa kadri nchi idumupo. Huishi miaka 90, alafu hata siku ile ukiwa umelala katika Bwana kama Yesu amechelewa, watu wanatafuta tukasemeje pale makaburini. Alikuwa na mvi nyeupe, kuna mvi nyeusi. Ni kwamba wamekosa sifa zozote za kukupatia, hawaelewi ulikuwa unafanya nini. Sasa kuna wema wowote aliufanya? Sikumbuki, sidhani. Kuna kingine alikifanya sana. Alikuwa machachari sana alipokuwa kijana. Hayo maisha yalikuwa kivuli.
Watu wanajaribu jaribu kuunganisha hivi tukaseme nini? Ingawa huwa hakuna marehemu mwenye sifa mbaya, watu huwa wanamwelezea hata jambazi. Nadhani miaka kama miwili, ni mwaka jana, ni mchungaji wetu wa Chalinze alikuwa akituambia mtu ambaye alikuwa ni aina ya mtu jambazi hatari, alikuwa kitisho cha watu. Siku amekufa, aina ya watu waliokuja kumzika hakuna aliyeamini, kwa sababu wale watu wote wenye magari yao ya fahari na matajiri wana majumba yao kwenye mageti aliyowatesa walikuja kuhakikisha anazikwa ili asije akafufuka wala asije ikawa wamemzika mwingine, kumbe mwenyewe bado yuko hai. Walikuja watu wakashangaa, jambazi anazikwa kwa fahari hivi inakuwaje? Hawakuja kukuzika kwa fahari, walikuwa na vyao mioyoni vya shangwe, lakini wanakuambia maneno mazuri, usije ukafufuka, lala salama. Wewe unajijua hujalala salama, lakini pumzika kwa starehe. Unaheri wewe ambaye mara watakapokutazama, hata kama utakuwa umetoweka, bado utakuwa ukiendelea kuishi. Hey. Oh. Inua mkono wako kuume juu tena, sema Bwana, nimekataa kuwa kivuli. Mimi nitaishi, kazi zangu zitaishi, na ainuke Farao asiyenijua, kazi zangu zitapiga kelele, kazi zangu zitapiga kelele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Jambo la nne ni maisha ya namna gani ya mtu huyu ambaye maisha yake yanakuwa ni kivuli. Ni maisha ambayo tunaiita kwamba maisha anayoyaishi mtu katika nchi isiyoeleweka, akifanya mambo yasiyoeleweka, akiitumikia miungu isiyoeleweka. Yani, you spend your life in a strange land, doing strange things, serving strange gods. Unaishi hata haieleweki kwamba leo hii uko Lindi, uko Songea, uko Sumbawanga, uko Manyara, unafanya nini hakuna ajuae. Kuna aina ya watu ambao huwa wanaelewa kabisa kwamba hata wao wenyewe kuna vitu vinawakimbiza, hawana utulivu. Hawana utulivu na maisha yao huwa hayawezi kubashirika. Kama pointi ya kwanza, huwezi kubashiri kwamba kesho atakuwa wapi na kesho atakuwa anatimiza nini. Watu hawa huwa wanaweza kuishi mahala ambapo wanafanya vitu visivyoeleweka. Napotumia lugha ya vitu visivyoeleweka, haina maana kwamba vitu vyenyewe havieleweki. Vinaweza kuwa vinaeleweka machoni pa wanadamu, lakini ni vitu ambavyo vinainua na kuadhimisha miungu wa kipepo hasa. Niliongea juu ya ushuhuda wa binti kule Top Radio ambaye wazazi wake wamemsomesha kwa gharama kubwa kule Ujerumani. Wametumia gharama kubwa kuanzia degree ya kwanza mpaka PhD. Amerudi akiwa doctor, na wameita sherehe kubwa hapo Msasani ili tu waweze ku celebrate kwa sababu hatimaye binti yao ameachieve, amefanikiwa kiwango fulani, amerudi akiwa doctor na sasa yuko tayari kuleta tofauti duniani. Na katikati ya sherehe wakiwa wameita ndugu, jamaa na wageni waliowaheshimu, ilipokuja zamu ya binti kuongea, binti akaongea akasema, nashukuru wazazi wangu kwa yale yote ambayo mmenisaidia na juhudi mlioiwekeza katika maisha yangu. Na katika sherehe hii nimekuja ili niweze kusema asante, lakini ninawaaga, mimi nilikwisha kuolewa kwenye nchi niliyoenda, kwa hiyo narudi kwa mume wangu.
Halikuwa jambo la kutosha kuwashtua kiasi hicho, kwa sababu kuolewa bado ni jambo jema. Lakini kilichowapa kushtuka hasa kwa uzito mkubwa ni pale anapoambia aliyemwoa ni mwanamke mwingine, na anapoondoka kwenda kwa mume wake ambaye ni mwanamke mwingine, ni kiwango gani cha pigo la moyo kwa wazazi hawa. Maisha ya mtu huyu ni kivuli. Maisha ya mtu huyu anaishi katika nchi isiyojulikana, anafanya vitu visivyoeleweka, akiitumikia miungu wasioeleweka. Kama umekataa wewe kuwa maisha yako hayatakuwa kivuli, watoto wako hawatakuwa kivuli. Nasema kama wewe ni halisi, watoto wako ni halisi. Kama maisha yako siyo ya jana, ni maisha ya sasa na ya siku zijazo, uzao wako ukaatamiwe na kuzingirwa na Mungu huyu. Ndivyo unavyoweza kushangazwa na aina ya maisha ya watu ambao mara zote hujichanganya na vitu ambavyo hata huwezi kuelewa ni kwa nini wanakuwa navyo. Moja ya siku binti mmoja amemleta kaka yake, ni mdogo wake wa kiume hapo ofisini, akamwelezea kidogo utambulisho, naye akamwambia acha ajieleze mwenyewe. Na vile alipoanza kujieleza, ni kama sikuona kitu kigumu cha kuweza kumweleza. Nikamshauri mambo machache, mwambia piga magoti nikuombee. Napotaka kuanza kumwombea na sala ya toba, Roho Mungu ananiambia muulize mfukoni ana nini. Akatoa mfuko mbele, katoa kakitu, ninyi mnaelewa wanaviita culture. Nikaangalia nikaona kako na aina ya hizo nembo kadha wa kadha za kipepo pepo. Nikaweka pembeni, nikamwambia uhitaji kwanza, kwa nini umeweka mfukoni? Kwa hiyo kuna kitu yeye kilimwambia kwamba nikiingia humu ndani hii ikionekana naweza kuvuliwa. Na mimi nikadhani ndio hiyo. Akatoa, akaingiza mikono mifuko ya nyuma, akatoa sijui ni aina ya bangili ziko na shanga za rangi rangi nyingi. Hata vijana wa kiume sidhani kama wamewahi kuvaa hizo. Namwangalia, hizi ni za nini? Anasema ni za mama. Za mama yako wewe? Mbona ziko mfukoni mwako? Mama amekupa? Anasema hapana. Umemwibia? Hapana. Zinafanya nini mfukoni mwako? Nazo ni za mama yako. Na zenyewe ukiziangalia ni mapepo matupu. Saa hii dada mtu amelia ili aweze kumleta kaka mtu kwenye madhabahu ili asaidike. Kumbe mama yao mwenyewe naye huko ni kivuli vile vile. Na hatimaye naambia simama kwanza, nianze kumweleza hizi connection ni lazima ziuawe. Hakuna kilicho halisi kinachoweza kuzaa kivuli, na hakuna kivuli kinachoweza kuzaa kilicho halisi. Kama maisha yako ni kivuli, vyote vinavyokuja kwako ni vivuli. Na kama maisha yako yamefungamanishwa na Mungu aliye halisi, wewe ni halisi, utazaa yaliyo halisi, utajenga yaliyo halisi, hakuna atakayeweza kuyabomoa. Kwa hivyo unashangaa huyu kijana anaenda akiishi maisha ya ajabu, na kumbe sio kwa sababu yeye anataka aishi hivyo, ila kwa sababu kuna nguvu inamcontrol, inamcompel, inamsukuma kuyaishi mambo ambayo yeye mwenyewe haelewi ni kitu gani kinamsukuma kuyaishi hayo. Inua mkono wako wa kuume juu tena, paza sauti yako. Bwana, jioni hii ya leo futilia mbali kila kivuli katika maisha yangu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tano ni maisha ya mtu ambaye mara zote anasahauliwa, anapuuzwa na kupitwa katika saa ya mema yanapoachiliwa au yanapokuja. Ni mtu ambaye unasahauliwa, unapuuzwa na unapitwa wakati mema yanapokuwa yameachiliwa kuajilia watu. Hii ni hali mbaya zaidi. Hupitwi sio kwa sababu umekufa, hupitwi sio kwa sababu maisha yako yalikoma, ila kwa sababu wamekupuuza na hakuna anayekukumbuka tena. Wapendwa, hakuna mwanadamu aliye na akili timamu, na hata akiwa hana akili timamu huwa anajua kitu kinachomheshimu na kitu kinachompuuza. Tazama kitu kama tukio la Samuel kufika katika familia ya Yese, na kisha watu wanaandaliwa kuvaa mavazi rasmi na ibada inaanza. Roho Mungu ameanza kuongea. Anakuja wa kwanza na Mungu anamkataa, anakuja wa pili Mungu anamkataa, wote saba Mungu anawakataa. Yesu anaulizwa, watoto wako wote ndio hawa kweli? Anasema kuna mwingine huyo sidhani kama anaweza kuwa mfalme, yuko machungoni sahihi. Yaani mema yako tayari kugawiwa, wewe umepuuzwa, ukasahauliwa, ukapitwa. Lakini ili ijulikane kwamba Mungu amekusudia wewe kupuuzwa, huwezi kupuuzika. Samuel akasema hatukai chini wala hatuli mpaka aje. Mnabaki mmesimama hivyo hivyo. Simameni. Hey, nimechoka. Samuel kasema msikae, mtalipa gharama ya kumpuuza huyu. Na anakuja akiwa hana mavazi rasmi, ana mgorole wake wa kichungaji. Hivyo hivyo Roho wa Bwana anasema huyu ndiye, mtie mafuta. Tazama aina ya maisha ya watu ambao wakati wowote kunapogaiwa mema, watu wanagawiwa mema, yamekuja kwa idadi, yamekuja kwa majina, na we ulikuweko tu mahala mahala huko humu humu, cha kwako kikahifadhiwa pale, waliokihifadhi wamekisahau. Na wewe mwenyewe unapokuja kuanza kuuliza uliza uliza, na wewe sijui nani alishika, sijui nani aliweka wapi, umesahauliwa na kupuuzwa. Kama mbingu zimekukumbuka katika jina la Yesu, kila mwanadamu anayetakiwa kukukumbuka atakukumbuka kwa nguvu. Wewe kuweko mahali hapa ujue kwamba Mungu amekukumbuka. Na kama Mungu ndiye aliyekukumbuka, hiyo itawafanya wote wanaopaswa kukukumbuka wakukumbuke kwa mema, wakukumbuke kwa mema, wakukumbuke kwa mema. Jambo la saba ni la sita, sivyo? Okay, nitaka nimalizie yako saba leo tunaongea. Jambo la sita ni maisha ya mtu ambaye anaianza safari ya maisha ambayo tunaita ni kama ndoto. Maisha yako unaishi maisha ambayo tunasema ni kama ndoto. Unatamani yale unayoyapitia yaishe, nayo hayaishi. Unatamani yapite, nayo hayapiti. Unatamani yaondoke, nayo hayaondoki. Maisha ambayo yanakutokea na inakuwa ni kama ndoto. Pengine hii ni sehemu ya mambo ambayo huwa inawapata watu wachache. Siku inakucha kama kawaida, na pengine masaa kadhaa yanaendelea ya siku hiyo, na ghafla taarifa usiyotazamia kuisikia inasikika masikioni mwako, au jambo usilotazamia kuliona unaliona, na saa hiyo unaanza kujiuliza, Mungu, hii kama ni ndoto, acha niamke sasa hivi, sitaki kuendelea kuiota ndoto hii. Nawe unakuja kutambua ya kwamba haikuwa ndoto, ni jambo linaloendelea kutokea. Unatamani liishe, kuisha haliishi, linaendelea tena na tena, na unabaki na hiyo hali ya kuhisi. Unaona namna ambavyo maisha yako yanabadilishwa kutoka mahala pa kuwa halisi na kuwa si halisi. Maisha ya mtu ambaye tunaita ni kama ndoto, ni kama ndoto. Kila kitu kimegeuka na mtu anaanza kusema kwa uchungu na machozi, kama ndoto. Yale ambayo yanakuelemea mwenyewe unayojua yamekaa kwa sura ambayo ni kama ndoto. Mungu ananena na maisha yako jioni hii ya leo. Ndoto hiyo inaenda kufikia mwisho wake. Ndoto hiyo inaletwa katika ukomo wake. Wewe uletwe katika nuru ya mambo yaliyo halisi, mambo ambayo utamtukuza Mungu katika hayo. Haleluya. Ya, ni kama ndoto. Sema kama ndoto. Kuna mambo kama ndoto ambayo ni mazuri na kuna mambo ambayo ni kama ndoto ambayo si mazuri. Hapa mambo ya maisha yaliyo kivuli ya mambo ambayo ni kama ndoto sio kuwa mazuri, ndiyo ambayo tunahitaji kukabiliana nayo, ndiyo ambayo tunahitaji kukabiliana nayo. Mwaka ambao alitangulia kwenda kwa Bwana, mmoja wa baba zetu katika Bwana anaitwa Profesa Tani Fomam wa Cameroon. Tulikaa kwa siku kadhaa tukiamini kwamba hiyo taarifa imekosewa tu, ngoja tusubiri taarifa nyingine. Kule watu wakiwa wanaendelea na harakati za haya na yale, huku sisi tunasema kwamba watabadilisha habari tu, nadhani kuna makosa ya taarifa yametokea, haiwezekani. Inakuwa ni kama ndoto, ingawa kama ndoto yaliyo mema mara nyingine yanapokujia, hata kama utakuwa na mshtuko, hata kama itakuwa ni ndoto sio halisi, yatwae hayo, yamiliki hayo, yapokee hayo. Sijasahau mwaka ambao mmoja wa mabinti yuko Mlandizi sasa, tulikuwa tunasali nao hapa, wamekuja kwa maombezi kwa sababu hawana mtoto, kwa sababu hawajaweza kupata mtoto kwa muda mrefu, na ni kati ya watu ambao wame experience zile practicalities za shetani za mtu kuvuviwa imani. Yani ilinifundisha kitu kwamba shetani akiona kwamba hawezi kukusaidia kitu, atakufundisha imani, uwe na imani na yeye. Huyu binti namkumbuka, mke wa Nia, wameenda kwa waganga, sijui ya ndeni sijui nini, na amepewa ka kibuyu, wamekavisha ushanga, wakasema huyu ndio mtoto wenu wa kwanza, kwa hivyo utakapoenda unamtreat kama mtoto. Kwa hiyo atamvalisha, atamuogesha, atamnyonyesha, atambeba, atamlaza kitandani, na atamwambia mume wake na yeye ambebe wakati mwingine. Kwa hiyo hasa huyu kijana mwenyewe unajua ni aina ya vijana ambao kwa Yesu alikuwa hajashika, sasa hivi ameshika kweli kweli kwa Yesu, na huko duniani nako pia haelewi vinavyofanyika. Kumbuka yeye ni mtoto wa mchungaji, na hatimaye anashika hicho kibuyu anakirusha kule. Mwenzi anakasirika kwamba unarushaje mtoto? Hayo yote yakiisha kutendeka yakashindikana. Sina hakika kama ilichukua miezi miwili. Walipokuja hapa, binti ameconceive, ni mjamzito. Sasa wanamueleza mama yao kule Chalinze, Mama Tunda, wanasema Anasema nini? Ha, sijaamini mpaka niwaone mwenyewe. Hiyo ndio tunaita ni kama ndoto, lakini habari ya wema wa Mungu. Hiyo ianze na wewe jioni hii ya leo. Wakati yale yote uliyoyaishi yakawa machungu yako, ukategemea uamke nayo na kesho, ghafla kwa usiku mmoja Bwana ameyakatisha na amegeuza hali ya mambo, akakufanya uanze kufurahia kikombe cha wokovu wa Yesu wa msalaba. Jambo la saba na la mwisho ni maisha ya mtu ambaye amestahili lakini hakustahilishwa. You are qualified but you are disqualified. Unastahili, unazo sifa, lakini pamoja na sifa zako umekataliwa. Maisha yako yanakuwa ni ya kivuli. Mambo gani tunayoyafanya jioni ya leo? Jambo la kwanza, hakikisha kwamba uko na mahusiano sahihi na Mungu wa kweli. Jambo la pili, ni lazima uwe na msimamo katika kanuni zako za maisha ya kiunabii. Maisha ya dunia yote yalivyo yenyewe yako kwenye hiyo tunayoita the prophetic calendar, na taifa linakuwa na hiyo prophetic calendar, ni kalenda ya kiunabii, na kuna kanuni za kiunabii zinazolifanya taifa au maisha ya mtu aweze kuyaishi yale Mungu aliyomwekea siku zake za usoni. Sema, kanuni zangu za kiunabii. Pengine hii ni somo linalojitegemea kwa kina chake, lakini tazama, wakati ambapo unakuweko mahali hapa na tunafanya maombi, tunaamini juu ya mdhihirisho na matendo makuu ya Mungu, na tunaomba maombi ya vile tunavyoviita strategic level na principality level. Aina ya maombi tunayoyaombea, kama huelewi tofauti yake, ukishatoka hapa unaenda kuungana na fellowship fulani, na wao wanasema wanafanya maombi, hatimaye wakitoka hapo wanaenda kujichanganya, wanaswali na mikeka, wanaswali na rozari, wanaswali wakiingia mahala lazima wavue viatu, wakiingia hapo ndipo patakatifu peke yake. Ukitoka huko unawahi na maombi na hapa. We hujaelewa unachokisimamia, hujaelewa unachokisimamia. Hata mara nyingine unakutana na aina ya watu ambao wanaamini maombi yale tunayoita maombi ya patapotea, maombi ya bahati nasibu, maombi yale ya message mnazotumiana kwamba ukiwatumia message hii watu 10, kesho asubuhi saa 3 utapata muujiza. They are fake prophetic principles. Hakuna, ni upuzi mtupu unazunguka kwenye vitu vya namna ile. Wewe unanijua mimi wapi mpaka? Kwa hiyo message yako itakuwa ikitembelea watu 10 10 nao 10 10 nao watumie watu wengine 10 10. Kwa hiyo hao wote walikuwa wako kwenye hizo prophetic targets. Ukikosea siku ukanitumia message ya namna hiyo, nitakuita ofisini tuongee vizuri, kwa sababu nitajua kwamba wewe ni mtu uliyepotea na wewe sio mtoto wetu hapa, ila umepata namba zetu. Maisha yako sio maisha ya kubahatisha. Tunapoishi kwa kuzifuata hizo tunazoziita hizo principles za kiunabii, kuna namna ambayo tunamuongelea Yusufu hapa. Yusufu peke yake, na utakumbuka ndani ya juma la unabii la Desemba Januari tulinena kwamba mwaka huu ni mwaka wa milango kuwa wazi, kwa hiyo tukauita ni mwaka wa Yusufu, sivyo eh? Ni Yusufu ambaye anaweka mguu kwenye ulimwengu wa nguvu za uchumi na ameweka mguu kwenye ulimwengu wa viti vya enzi. Na wakati huo huo ni aina ya mtu aliye connect na mbingu, kwa sababu yote yanayoishi sasa ni kalenda ya yale Mungu aliyomwambia miaka mingi iliyopita. Kwa Kwa vinakutana ofisi tatu maalum zote zenye nguvu. Ukuhani uko juu yake. Na ndiyo maana hata alipotaka kuoa, alioa mke mataifa sawa, lakini alikuwa na spiritual elements. Maanake Biblia inasema kwamba alioa binti Potifera, kuhani wa Ogu. Kwa hiyo huyu mtoto mwenyewe ametoka katika elements za miungu. Anapotoka kwenye elements za miungu anakuja kutana na Yusufu, naye ni mtoto aliyetoka kwenye mizizi zenye elements za miungu. Mungu aliye dhaifu anauawa, alafu Mungu mwenye nguvu anatawala vyote. Hii ilikuwa ni kwa Yusufu tu. Sasa sikuruhusu wewe mwanangu ndio uende ukaolewe na Muislamu au ukaoe Mkatoliki ukisema mbona Yusufu alioa binti Potifera. Ilikuwa kwa Yusufu na haijatokea katika kanisa kwa sababu za kuwako kwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Oh, haleluya! Unazingatia kanuni za kiunabii. Hii inakuletea tofauti ya namna ambavyo kuna hayo mawimbi tunaita mawimbi ya Eliya Mtishbi, na kuna mawimbi ya Daudi na mawimbi ya Yusufu ambayo ndio yanalingana na mawimbi ya kina Daniel na kina Esther. Esther ndiye Myahudi ambaye anaolewa na mfalme mataifa ili kuichukua hiyo nchi mateka. Hawa wafalme walikuwa wakiamini kwamba wanaweza kuwatumia Wayahudi kwa faida zao ili maisha yao yapite kama kivuli. Wakajikuta kwamba Mungu wa Israeli ameliteka nyara taifa lote. Maisha yako hayatakuwa kivuli. Hawawezi kukutumia alafu akakudampo tu kama mtu ambaye hana faida yoyote. Pale wanapodhani umekuwekea mtego, utaruka mtego, utawakamata wenyewe. Unazingatia kanuni za maisha yako ya kiunabii na unaelewa kwamba fungamano lako linasimama katika madhabahu ya namna gani. Huishi ukichanganya changanya mambo. No. Huishi ukichanganya changanya mambo. Sijasahau wakati nilipokueleza kuhusiana na yule mama, ni daktari, ni physician, na ameenda kuombewa huku na kule, nisitaje makanisa manake utakuwa unayaelewa. Akatokea akachanganyikiwa zaidi, moja ya siku kaenda sijui ni Mkuranga sijui ni wapi kwa mganga. Mganga ni mwanamume, akamwambia anaenda kumuogesha kwa maji ya madafu wakati wa usiku wa manane, sijui wapi huko kwenye vichaka. Kwa hiyo sijui madafu ya kutosha mtu mzima kuoga, na ni mtu mwenye mwili mkubwa, sijui madafu hayo ni mangapi. Anaenda ananunua sijui ni kirikuu imejaa mabajaji madafu kupeleka kwa mganga, ana kazi ya kuyapasua yajaze ndoo, alafu sasa wanaenda huko, anayekuogesha ni mganga kwa maji ya madafu. Umeoga maji ya madafu na mkosi ule haujaondoka, ndio ukaongezeka. Hadithi inakuja sasa, anapokaa mbele yangu anaanza kunitajia, na kanisa lile nilienda, na kanisa lile nilienda, na kuogeshwa na madafu nikaenda, na sasa nimekuja na kwako. Kwa hiyo na mimi unataka kuniweka kwenye orodha ya hayo uliowaendea, sivyo? Hujajua kanuni unayoyasimamia. Naweza nisiwe na kitu cha kukusaidia kabisa. Kama ukiwa umekuja ukijua kwamba umekuja kwa Mungu, njoo kwa Mungu, na Mungu wangu hana kigeugeu, aliyoyasema atayatenda, atakutendea. Unafanya nini? Jambo la ngapi nakueleza? La tatu. La tatu, fukuza maisha ya kuwa kivuli kwa dhabihu zako. Sijaona mtu yoyote katika siku za maandiko na katika siku za leo ambaye ameleta tofauti, ambaye hajajidhabihu mwenyewe na hajadhabihu dhabihu zake kwenye madhabahu ya Mungu, ambaye giza halikumwacha. Jambo la mwisho ni pale ambapo fungamanishwa na watu wa maagano kama unavyofungamanishwa kwa Mungu wa maagano. There are covenant fathers, covenant brothers, watu ambao maagano yao na Mungu Hayawaruhusu kufungamana na chochote kilicho gizani. Watu hawa ukiwa na neema ukafungamana nao, maisha yako kamwe hayatazama gizani. Hayatazama gizani. Hayatazama gizani. Tatizo kubwa, watu huwa tunafuata watu wanaounda dini na kutengeneza madhehebu au elements za vitu vinaonekana kuwa kama makanisa, but they are not covenant people. Watu wa maagano huwa wanaliishi agano kama Mungu anavyoliishi agano. Ni aina ya watu wa maagano tu ambao huwa wanaweza kuacha kufanya vitu vingine ambavyo ni vitu halali kufanya, lakini Mungu hawaruhusu wao kufanya hivyo. Haleluya. Namfurahia mmoja wa walimu wangu Mungu aliyemwambia jambo. Alikuwa anamuuliza Mungu, mbona wenzangu wote ni wahubiri alafu wana enjoy maisha, wanacheza cheza huku na kule, mimi uniruhusu kucheza? Na Mungu akamweleza kwamba ndio maana nimekuinulia watu watakaoshughulika na wewe, watu hao ambao hawana shughuli nyingine, shughuli yao sio kila mtu, ila shughuli yao ni wewe, na mimi nakuangalia wewe, na wewe huna haja ya kuangalia kila mtu, kwa kuwa maisha yako hayako kama ya kila mtu. So nikueleza nilipomuuliza Mungu mimi kwamba Mungu, hii mimi unanifanyaje hivi? Mbona hata fulani, mbona hata fulani, kama vile kina fulani mimi najua walikotoka. Mungu akaniuliza, unataka kufanana na nani duniani wewe? Nilikuumba wewe uwe wewe, na nitakapokufanya kuwa wewe, nitakapomaliza kukamilisha wewe kuwa wewe, kuna watakaosema Bwana nipe ya huyu, na utakaposema tazameni nilichokilipa, watasema basi acha tuawe, acha awe yeye. Hapa ndipo palipo na hilo fungamano sasa. Wewe unaweza usiwe mimi, lakini baraka na matokeo yoyote ambayo Mungu ameyaweka juu yangu yanaweza kuambatana na wewe. Ndio maana akasema yeyote anayempokea nabii kuwa nabii mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki. Maanake kama mimi ninazo dhambi na nakukaribisha wewe ni mtakatifu nyumbani kwangu, nikakupokea katika utakatifu wako, utakatifu wako unanifunika na mimi dhambi zangu zinasahauliwa. Anayemkubali huyu kwa kuwa ni nabii, ukampokea kama nabii, unakoenda matokeo ya nabii huyo yanaanza kuambatana na wewe. Sasa haitokei kuwa unaongea kwa maneno matupu, na ukikutana na watu kule na kule wanaoinuka ili waweze kupambana na mtu ambaye Mungu ameweka thamani ya maisha yako yote, na wewe unabaki ukiwa neutral au unaungana nao au unasema vitu ambavyo hata huelewi kwamba umetoa wapi. Sina hakika kama kesho nitafikia kona hii ambayo saa hii Roho Mungu anaileta ndani yangu, lakini leo maisha ya yeyote ambayo adui ameyafanya kuwa kivuli, maisha yako Mungu hakukusudia yawe kivuli. Ni kwa sababu Farao ametumia akili kutambua kwamba asiposhughulika nawe kwa akili hawezi kukushinda vita hii. Ni juma hili tu lililopita nilipokuwa nikiangalia moja ya kesi ambazo kwa kibinadamu huoni watu hawa wanaweza kutokea wapi. Sio kesi labda ni magonjwa, ni aina ya kesi ya vifungo ambavyo shetani ameamua kuweka kwenye familia na ukoo huu. Watu wakamuuliza Yesu alipokuwa akiongea kuhusiana na huu mfano, je, Bwana, hatukupanda mbegu njema kwenye konde hili? Mbona yameibuka magugu? Yesu akasema mwovu ndiye aliyefanya haya. Kwa kuna mema ya Mungu ndani yako na mwovu anataka kuyapanda mabaya ili mema yapotee yasiishi. Haina maana kwamba we ni mwovu kiasi hicho, ila na maana kwamba kuna mahala mwovu alipanda magugu na magugu yana izonga ngano, inashindwa kumea ikastawi izae matunda yake. Hiyo ni ya leo.
Mungu akulete wewe katika nyua hizi. Jicho lake linapokutazama wewe, na limtazame kila Farao anayesema hakujui au anayeshughulika na wewe kwa akili. Familia hii inayoiongea ilikuwa ina vifungo, na maanisha ni vifungo vya namna gani? Adui ameanzia mbali, ameanzia mbali kutoka katika ngazi ya mababu, na kutoka katika ngazi ya mababu alibaki akiwaua wale wanaoibuka wenye nuru iliyo njema inayotaka kuangaza katika familia, na akawaua wengine wote. Manake babu wa babu huko alikuwa na wake watatu, na wote ambao wangekuwa wanajichimbia kwenye ulimwengu wa kazi za giza, uchawi, makafara na tambiko, ndio walioishi maisha marefu. Wale waliokuwa wanajiepusha waliondolewa, hawakuendelea kuishi. Kwa hiyo mpaka kuja kwenye kizazi cha sasa ni maisha ya watu ambao kunapoibuka hii familia pekee ambayo sasa inaanza kuliitia jina la Yesu, wengine wote wanainuka wakiwashambulia kama kana kwamba ndio wahalifu pekee walioinuka katika familia. Wewe sio kivuli, maisha yako sio ya jana. Amesema akutendee kwa akili. Ikiwa walipanda kwa mpangilio, Mungu atang'oa kwa mpangilio. Ikiwa walijenga kwa mpangilio, Mungu wangu atavunja kwa mpangilio.